Basi msikilizaji wetu, tumerudi tena. Hii ni The Chris Online TV Media, tukiwa na siku ya leo Anointing Essau. Ukoaje?
Safi.
Siku mingi umepotea.
Ya, namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Vipi mjini?
Tuko poa, tuko Nairobi kutoka Dar es Salaam Tanzania. Ya, Nairobi iko vizuri.
Hali ya muziki na
Sasa hivi mvua imeisha, mambo ni shwari.
Kumaanisha Tanzania mna mvua au vipi?
Kulikuwa na mvua pia Dar es Salaam. Ile hali ilikuwa inaendelea Nairobi na Dar pia, lakini Mungu ametuvusha pamoja.
Kimziki naona huu mwaka umeamua kupiga na WAKENYA. Mume ni kutoka nyumbani unaja mpaka huku Kenya, ukaamua lazima wape collab upige nao.
Unajua kuna wakati unakuwa alafu kuna wakati pia una nini wasema unatumika, kikombe kinafurika. Sasa tunatamani huduma hii tushare, ukifanya na mwingine pia, kila mtu ana neema yake. Kwanza ni heshima kubwa kwamba nimepokelewa vizuri Kenya na watu wameniamini. Waimbaji ni wengi, mtu akiamua kufanya na wewe ameheshimu mafuta. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu kwa kibali basi, na Kenya ni nyumbani.
Na wengine endapo tu wanajua Essau ama wajue Anointing Essau kwa mziki. Maybe tufahamishe ndio nani, alianzaje mpaka akafikia hapo tu kwa ufupi. Alafu leo naona una suti, sijui na suti hii itakuwaje. Lakini kabla tufike kwenye suti, tungeomba basi kuna watazamaji wetu na wako pia wengine wanakujua tu, na tungeomba tujue Essau ndio nani, ametoka wapi mpaka akafikia pale, maana kila mtu ana kituo cha utokaji wake.
Ndio. Ya Anointing Amani ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka East Africa Tanzania, kwa lugha ya Kiswahili. Niliokoka na Bwana Yesu akaniita nimtumikie kupitia mziki. Nimeitwa kwa ajili ya kuleta mwamko wa mziki wa Injili East Africa na kati na dunia nzima kwa kizazi kipya. Huyo ndo Anointing Amani. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Hiyo ndio Anointing Amani.
Yeah.
Leo kwenye interview tunakuwa na suti. Na suti ya ngapi?
Suti kwa kweli watu wameshanizoea. Mara nyingi huwa navaa suti kwenye nyimbo zangu na bei ya kawaida tu. Tunafanya hivi ili kumpa Yesu utukufu na heshima, ili watu wajue kwa Yesu pia tunavaa vizuri, kwa Yesu pia tunashuti vizuri, tunaimba vizuri. Ndio.
Lakini kwenye siku ya leo basi nimesikia wengi wakisema suti uliyovaa ni ya pesa mingi ama ni ya hela mingi. Sijui hiyo utatuambiaje, maana si kawaida unavaa suti tu kwenye, na si kawaida mwimbaji anavaa suti tu kwenye ngoma zote, kila anapiga suti suti suti. Hii ya leo nao itakuwaje?
Unajua suti si nisemeje? Si tuna vazi la ndani na la nje. Ukiniona nimependeza nje, maana yake ndani ni zaidi. Gharama imeanzia ndani, nimefunga, nimeteseka, nimepambana, ndio unaona nje suti sasa. Kwa hiyo ni kazi ya Bwana Yesu, tumetumika, tumehubiri, matunda ndo haya. Kwa Yesu ni kuzuri, anakuvalisha na gharama ya nguo inatafsiri gharama ya rohoni ulivyopambana.
Ninapo kabla sisahau hapa Kenya, kulingana na uimbaji vile inavyoendelea, nimesikia watu wanalalamika sana kwenye mitandao, uimbaji unazidi kuharibika, waimbaji siku hizi wamekuwa watapeli, waimbaji siku hizi hawaimbi gospel, wanatafuta hela.
Ndio.
Sijui hayo nao unaweza kuambiaje?
Waimbaji wamebadilika, wamekuwa matapeli. Anayesema ni nani? Unajua sisi hatuangalii, unajua Yesu ni brandi kubwa. Kwa hiyo unaweza kumtumia vyovyote unavyotaka wewe. Unaweza kumtumia kupata pesa, unaweza kumtangaza. Tangazo la Biblia ni kwamba nyingi, lakini wafanyakazi wachache. Kila mtu akisikia hilo tangazo atakuja, mwenye shida ya hela, anayetamani kumtangaza Yesu. Kwa hiyo huku kwenye muziki wa Injili pia tunao wahubiri wa kweli, lakini pia tunao ambao wanataka kumtumia Yesu kufanikiwa. Lakini sina uhakika sana kwa habari ya utapeli, kwa sababu inaendana na anayesema ni nani na kakutana na nani, kakutana na nini. Kwa hiyo sio rahisi.
Na tukimalizia, maybe waweza ambia aje wasikilizaji na watazamaji na maybe wanamuziki wenzako? Neno moja tu kwa
Nawapenda sana. Tuko pamoja, tuombe unyenyekevu, tushuke sana ili Mungu atuinue sana, tukijua kwamba kazi tunayofanya sio ya kwetu, ni ya Yesu. Na ukiinuka sana, sio wewe umeinuka, Mungu anainua huduma ndio inakuwa juu. Maana wewe hata ukiinuka hutasaidia watu, jina lako ni la kawaida sana, haliwezi kumsaidia mtu hata kununua nyanya, lakini jina la Yesu limesaidia watu. So tukiinuka tujue ni huduma imeinuka, sio sisi. Mungu azidi kutuinua kila siku. Amen.
Haya basi, kabla sijaingia pale kwenye YouTube andika Anoint Essau. Kabla sijasahau bado, before tuende pale kwenye YouTube channel. Unaweza pia kutupatia pale tunakupata katika social media zote kama vile unajiita kwenye YouTube, Twitter, Facebook, Instagram.
Ya, mimi niko YouTube Anoint Amani, TikTok huko ndo tumekamata kidogo, Anoint Amani TZ, Instagram sio sana, lakini TikTok na YouTube.
Zote tu.
Yeah.
Make sure you go on the YouTube channel, make sure you subscribe, you like, you comment and share. Before you forget, make sure you subscribe to the Chris Online TV Media. God bless you. See you next time. We love you, my people. Goodbye.
Thank you.